Imeisha ila au wasemaje mjomba?
Leo tukipata tu saa ile kaka akija kisha kula sisi
Anaondoka.
Yaani mjomba.
Nyinyi kwa taarifa yenu, mlioyaongea yote nimeyasikia. Sasa kwa taarifa yenu, ndugu yangu hachiki na mimi humu ndani bado nipo sana.
Kelele wewe. Wewe unataka umzime nyota ndani ya hii nyumba.
Wasemaje kwani?
Wewe.
Wewe unasemaje? Na nyinyi ninyageukie na nyinyi. Nyuka.
Tulia nipo hivyo. Afunja mipaka. Amefunja mipaka.
Na nyinyi simajua kuyapanga, simajua kuyajenga nyinyi. Nitawanyosha humu ndani, labda niondoke au muondoke nyinyi. Na hii ni trailer. Yaani hii ni trailer, mchezo unakuja. Yaani hapa mpaka niwakomeshe. Nyinyi waifahamu na vidomo nyinyi. Nitawanyoosha mwaka huu.
Yeah, wewe mdogo wangu umenikomeshea watu.
Wifi, chakula chetu si kiko wapi?
Chakula ndio hichi chiko kwenye hotpot. Ngoja tumalize kupakua na nyinyi mchukue mkapakue.
We! Subutu. Dada, kuna shefu hapa? Umesomea hotel management wewe? Si umekataa kupika? Hawali hapa.
Wifi, sisi tutakula wapi?
Kale polisi.
Ayo ana mchanja. Asubuhi tu shangazi yangu umenipiga pale. Eh? Mimi sikuwezi wewe. Ingekuwa tulimalize tu hili swala. Eh? Shangazi. Yaani asubuhi kunipiga kote vichwa vile lakini bado na chakula mwanyima. Hebu nionee basi hata umsebule wangu tatala bila kitu.
Leo utakuwa msebule na chumbani kula hamu.
Ah. Tume tumbo langu. Shangazi. Mbona nataka kulikafini tumbo langu akange bado niko hai.
Sio kulikafini tu, hata tarakini ningelisomea na hitma ningelifanyia. Hapa hamli.
Wajomba. Mbona kama inakula kwetu hii? Tusipanga leo tutalala na njaa. Tunahuzunika kunyimwa hichi chakula, mandazi, viazi, viazi, viazi sotojo. Wajomba wahuzunika, viazi vimepikika. Pamoja shangazi twasema utusamehe.
Nyo!
Nyoka.
Uncle Sule.
Shemeji,
Ndio shemeji.
natarajia kesho kuondoka, maana nimepata salamu, hali ya mama sio nzuri. Kwa natarajia kuondoka asubuhi sana. Akasema nikuage huu usiku.
Ya, hata dada yako pia alishanipa taarifa kuwa hali ya mama iko vizuri. Kwa hiyo nimekuruhusu kwa moyo mmoja. Ila utapokwenda tufikishie salamu, mwambie mama tuko pamoja naye katika kila hatua. Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna mambo nataka niwaambie. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza linafurahisha, ila jambo la pili linaweza likahuzunisha.
Kaka, kwa nini Usianze kutuambia hicho ambacho kinachofurahisha kwanza, alafu ukatuambia hicho ambacho kinahuzunisha.
Tuanze kwanza kuhuzunisha. Kesho natarajia kusafiri kikazi, ila nitakaa ndani ya siku 7 kisha nitarejea.
Jombi, usisahau kuniletea zawadi. Si unajua mimi napenda sana zawadi.
Usijali, nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Sasa sawa Jombi.
Alafu kaka, si umesema kuna jambo zuri la pili unataka kutuambia?
Kiukweli hii habari ya pili ni habari ambayo inafurahisha sana moyo wangu. Mke wangu nilimpeleka hospitali kupima na amesema kuwa tunatarajia kupata mtoto. Ila kuna ukakasi juu ya mimba yake. Huo ni bed rest. Kwa hiyo kama mnavyojua, bed rest hatakiwi kufanya kazi aina yoyote ile kwa ajili ya kulinda mtoto.
Haina shida kaka.
Kwa hiyo nategemea, tafadhali nawasisitiza kwa mara nyingine tena, nategemea ushirikiano wenu wa kutosha kwa mke wangu.
Hamna shida kaka. Kazi zote tutafanya sisi eh?
Swala dogo sana hilo.
Usijali mke wangu, sisi sote unaotuona hapa tupo kwa ajili yako, na hata pia kiumbe kilichomo katika tumbo lako. Nakupenda sana, asante.
Jombi, usisahau basi ni zawadi kwanza.
Usijali, usijali. Baby. Usijali, nipo kwa ajili yako.
Jamani, huu ni uongo. Afadhali umekuja mwenzangu, nisaidie tutoe dude tuliingize humo ndani. Nilikuwa napata tabu kumbe nikirudi mara moja.
Na unikome dada, na unikome parara, na unikome dada, na unikome parara. Kama wewe uliwezi, mimi nitaliweza vipi? Kama wewe uliwezi, mimi nitaliweza vipi? Hebu jikaze mtoto wa kike wewe. Au unaona raha unavyokula chakula cha mjomba wangu mndani? Eh? Au unanionea wivu na hii nyama nyama yangu? Eh? Hebu jikaze huko. Ala.
Ona makubwa. Yaani haya ni mapya, sijawahi kuyaona toka nazaliwa.
Oh, yo.
Mansur.
Moja moja vimaji kidogo.
Bwana. Nanga kosha vyombo maana maji yako ndani hapa.
Mimi bwana, kuna jambo nataka nikwambie. Yaani mjomba, mimi unavyoniona hivi, mimi safari kwa mganga.
Ah, jambo gani? Kwa mganga.
Mjomba, bora niende kwa mganga tuisambaratishe hii ndoa, mwanamke asubuhi aondoke.
Kwa nguvu.
Mjomba, bora niende kwa mganga tuisambaratishe hii ndoa, mwanamke asubuhi ndoke muda.
Sasa sikiza nikwambie mjomba. Mimi binafsi niko pamoja na wewe. Kubaliana naye kwa kila kitu. Nitamwambia Fatime pia na imani hatokataa. Wewe toa hofu. Sawa?
Mjomba, mimi ndo naenda hivi.
Sawa mjomba. Wakikuulizia tutasema umeenda dukani. Usichelewe.
Haya.
Naam.
Maalim mimi bwana, kama nimekuja nina shida zilizonileta kwako.
Naam.
Kitu bwana kilichonileta kwako ni pale kwa mjomba wangu pale ninapokaa. Bwana pale Maalim, mimi siishi kwa raha, siishi kwa amani. Bwana Maalim, mimi nanyanyaswa.
Ni nimekuja.
Kwa hiyo yani imefikia stage mimi nakonda, maana hata chakula sipati kwa wakati.